Mwanamke, epuka vyakula hivi kama unatafuta ujauzito kwa muda mrefu bila ya mafanikio. Kuna msemo mimi huwa napenda kuusema, tumia chakula kama dawa na sio dawa kama chakula. Kuna baadhi ya vyakula unaweza ukaanza kuvitumia na vikakupa matokeo mazuri, lakini pia hivyo hivyo kuna baadhi ya vyakula unaweza ukavitumia ambavyo vinaweza vikakupa madhara ambayo yakaja kukupa changamoto hata katika utafutaji wa ujauzito. Sasa epuka vyakula vya aina hii kama unatafuta ujauzito. Kitu cha kwanza ni kahawa. Kahawa kina kiambata ambacho tunaita caffeine, ambapo caffeine ina kiwango kikubwa au ina hali au ina tendency ya kwenda kuzalisha homoni ya estrogen kwa kiwango kikubwa sana mwilini, hali ambayo unapozalisha homoni ya estrogen kupita kiasi inapelekea homoni ya estrogen kuzalisha homoni ya prolactin ambayo ni hormones kwa ajili ya mama mjamzito. Kwa hiyo homoni ambayo ni ya prolactin inapokuwa kwa kiwango kikubwa mwilini kuliko hormones zingine inasababisha madhara kama vile upevushwaji wa mayai kuwa wa kiwango kidogo, hali ambayo inakusababishia kushindwa kubeba ujauzito katika muda stahiki au muda unaohitajika. Lakini jambo la pili ni matumizi makubwa sana ya vyakula vyenye sukari, mfano soda, keki na kadhalika. Sukari nyingi mwilini kwa mwanamke huwa ina madhara tofauti tofauti. Moja kabisa hupelekea changamoto ya mvurugiko wa hormones, kwa hiyo ni chanzo kikubwa sana cha hormonal imbalance. Na kama unavyofahamu, hormones kwa mwanamke ndio kila kitu au ndio kinafanya kazi kubwa sana ili mwanamke kuweza kubeba ujauzito. Kwa hivyo unapopata changamoto ya mvurugiko wa hormones mwilini inakupelekea hata katika utafutaji wa ujauzito kuwa ni changamoto kwa upande wako. Lakini kitu cha tatu ni nyama nyekundu. Nyama nyekundu huwa ina kawaida kwa kiwango kikubwa. Kwanza, kuna bakteria nyingi zinazopatikana kwenye nyama, hali ambayo inasababisha kwanza mwilini au mwili uweze kupata changamoto ya maradhi mbalimbali. Lakini jambo la pili kwa mwanamke hupelekea kushindwa kupevushwa vizuri kwa mayai kwa mwanamke, hasa kunapokuwa kuna kiwango kikubwa sana cha nyama nyekundu mwilini, hali ambayo inamsababisha pia mwanamke kushindwa kubeba ujauzito. Kuna vitu kama vile processed food ambayo ni jambo la nne, processed food mfano sausage na kadhalika, ambavyo hupelekea kwa kiwango kikubwa sana mwanamke kushindwa kubeba ujauzito. Lakini kuna baadhi ya vyakula ambavyo huwa tunashauri sana, kama wewe unatafuta ujauzito, basi jitahidi sana kuweza kutumia vyakula vya aina hiyo. Moja ni samaki wenye mafuta ambao ni samaki wabichi, kwa sababu samaki ana kiwango kikubwa sana cha kitu tunachoita omega 3, mafuta ya samaki ambayo yana kiwango kikubwa cha omega 3, ambapo omega 3 yanafanya kazi nzuri sana katika mayai ya mwanamke, ikiwemo upevushwaji wa mayai, urekebishaji wa hormones, lakini kuondoa sumu mbalimbali kwenye mfumo wa kizazi kwa mwanamke. Kwa hiyo kama wewe mwanamke umekuwa ukipata changamoto mbalimbali za kuweza hedhi zako hazieleweki, mfumo wako wa uzazi haueleweki, basi unaweza ukawa unatumia samaki wabichi kwa lengo la kuweza kupata virutubisho muhimu ambavyo vitakusaidia sana kuweza kubeba ujauzito kwa urahisi zaidi. Jambo la pili ni mboga zenye asili ya kijani, mfano spinach, kuna mboga za maboga, kuna mchicha na kadhalika. Kiwango hicho cha matumizi ya mboga hizo, kwanza kabisa zina virutubisho muhimu ambavyo ni muhimu sana kwa mwanamke au kurekebisha mfumo wa uzazi kwa mwanamke, lakini pili husaidia sana kuondoa sumu mbalimbali katika mfumo wa uzazi kwa mwanamke, lakini pia husaidia katika upevushwaji wa mayai mbalimbali. Pia inasaidia katika usafishaji wa damu ambapo ndio hormones pia za mwili zinapita huko. Kwa hiyo damu inapokuwa inapungua kiwango cha kemikali mwilini, husaidia pia hata utembeaji au ukuaji wa hormones kuwa vizuri mwilini, hivyo kupelekea hormones kuwa katika kiwango kinachohitajika kwa sababu sumu zinakuwa zimeshaondolewa mwilini. Lakini kuna vyakula mbalimbali ambavyo unaweza ukavitumia. Ukitaka kufahamu zaidi unaweza ukaingia kwenye akaunti yangu, nimefundisha hapo baadhi ya matunda na vyakula vya kuvitumia ili kuweza kupevusha au kuweza kuweka mfumo wa uzazi kuwa urahisi au kuwa vizuri ili kuwa na uwezo wa kubeba ujauzito katika muda stahiki.
Lakini kama wewe ni mwanamke umekuwa ukisumbuka zaidi ya mara moja kutafuta ujauzito, au unakuwa na uwezo wa kubeba ujauzito lakini mimba inaharibika mara kwa mara, lakini pia kuna yule ambaye anakuwa na uwezo wa kujifungua mtoto lakini baada ya kujifungua tu mtoto anafariki, unaweza ukachukua namba yangu kwenye bio ukanitafuta moja kwa moja nikakushauri vitu vya msingi vya kuvifuata ili kuweza kubeba ujauzito kuwa vizuri bila ya changamoto ya aina yoyote ile.